Ni kanuni ya mbingu kutoa wito kwa watu wake kabla ya maangamizi yoyote kutokea. Ni kanuni ya Biblia, tunaiona bayana ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote kabla ya kutoa maonyo, kabla ya kutoa ujumbe wa wito. Tunaweza kumwona Yona alitumwa kwenda Ninawi kabla haujaangamizwa. Waliitika katika wito, historia inaniambia, lakini baada ya muda walirudi tena katika hali zao za awali. Na ndiyo maana katika mwaka wa 612 Ashurbanipal aliingia katika mji wa Ninawi na kuteka mateka, na uangamivu mkubwa ulifanyika, maana wito ulitolewa nao hawakupata kuitika, nao hawakupata kusikia. Kwa ni kanuni ya Mungu kutoa wito kabla ya maangamizi. Katika video iliyopita, mpendwa msikilizaji, tuliona ya kwamba Israeli ilipotea katika mwaka wa 722 nayo haikuonekana tena. Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, kama hukufanikiwa kuipata hiyo video, tafadhali chukua muda wako hapo kwenye comment, niandikie ujumbe mfupi, nami nitakutumia hiyo linki ili tuweze kwenda pamoja. Kumbuka pia kusubscribe ili upate video zangu zote zitakazofuata baada ya hii. Lakini pia kumbuka kushare na wengine ili kueneza habari njema ya wokovu, wengi wakapate kupona, wengi wakapate kumjua Yesu, kukawe na kundi kubwa Yesu atakaporudi tuweze kuingia katika makao ya amani. Ni bayana kabisa, historia inaonyesha kwamba Mungu anatuma ujumbe wa onyo kabla ya uangamivu. Tunamwona pia hata Lutu ambaye aliitwa atoke Sodoma kabla haijagalikishwa na moto na kiberiti kutoka mbinguni. Lakini pia tunamwona Nuhu. Mungu alimuita Nuhu ajenge safina kabla ya uangamivu kufika. Na kuna Waisraeli wachache ambao waliona uangamivu unaokuja nao wakaamua kutoka. Lakini pia tunawaona Wakristo wa karne ya kwanza walionywa na Mungu katika kitabu cha Mathayo 24 ya kwamba mtakapoyaona majeshi yamezunguka mji wa Yerusalemu ni wakati mwafaka wa kutoka na kukimbia nje ya Yerusalemu. Baadhi yao waliitika wito na walikimbia katika maeneo mbalimbali, wengine walielekea Pela, Decapolis, na hivyo wakapata kupona kabla ya majeshi ya Tito Vespasian kuvamia mji wa Yerusalemu mwaka wa 70 baada ya Kristo. Tunamwona Ebed-Melech. Ebed-Melech alipata ahadi kutoka kwa Mungu ya kwamba hataangamizwa pamoja na Jerusalem. Kuna sababu kadhaa ambazo zilifanya mambo kama haya yatokee, na katika video yangu itakayofuata nitaongelea zaidi baadhi ya mambo ambayo nimeyagusia kwa ufupi katika video hii. Naam, baadhi ya Waisraeli ambao waliona mwenendo wa taifa la Israeli lilivyokuwa likielekea katika kuanguka, walivyoona giza la kiroho linatamalaki katika taifa la Israeli. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 11, nitasoma mstari wa 14 na wa 16. Kwani Walawi wakaacha malisho yao na miliki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani. Hii ni moja ya habari ambazo zilikuwa zikiendelea katika taifa la Israeli. Yeroboamu alizuia hata huduma ya makuhani katika ibada za kafara, akaleta watu ambao yeye mwenyewe aliona ni sawa kufanya, na hao watu walifanya ibada za sanamu, walifanya kutoa kafara katika ndama aliyowachonga kule Betheli pamoja na damu. Fungu la 16 anasema, na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao. Na hivyo basi baadhi ya watu wakaambatana na Walawi wakatoka taifa la Israeli ya kaskazini wakaelekea Yuda katika taifa lenye makabila mawili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, tafuta kumjua Mungu wa kweli, tafuta kufanya ibada za kweli.
Mungu anasema anatafuta watu watakaomwabudu katika kweli na roho. Fanya maamuzi ya kutoka katika taifa lililoanguka. Fanya maamuzi ya kutoka katika ibada za sanamu. Njoo katika ibada ya kweli ya Mungu mwenye nguvu. Ikiwezekana hama kama Walawi na baadhi ya watu waaminifu walivyotoka katika taifa la Israeli na kujiunga katika taifa la Yuda. Naam, baadhi yao tunawaona hata baada ya taifa la Yerusalemu kuanguka, hata baada ya uhamisho ambapo Koreshi mfalme alitangaza watu waaminifu wa Mungu watoke warudi Yerusalemu kwa ajili ya kujenga mji na hekalu la Mungu. Tunaweza kuona orodha ya majina na baadhi ya watu waliotoka taifa la Israeli wanaonekana. Fuatana nami katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na huko Yerusalemu walikuwa wakikaa baadhi ya wana wa Yuda na wana wa Benjamin na wana wa Efraimu na Manase. Hawa Efraimu na Manase ni kutoka katika taifa la Israeli lililopotea, lakini tunaweza kuona baadhi ya watu waaminifu ambao walijiunga katika kabila la Yuda wanaendelea kuwepo. Naam, hata baada ya Yesu kuzaliwa miaka 2000 iliyopita tunaweza kuona baadhi ya watu waaminifu katika taifa hilo. Tunamwona Asher katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa 36. Anasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Tunamwona Ana sio kutoka kabila la Benjamini wala Yuda, bali anatoka kabila la Asheri, na hii ni baada ya Yesu kuwa amekuja duniani kunikomboa mimi na wewe. Hivyo basi, katika taifa linaloangamia, katika taifa lililopotea, tunaweza kuona baadhi ya watu walioitika wito na wanaendelea kuwepo waaminifu katika huduma za ibada takatifu ya kweli ya Mungu mwenye nguvu. Mungu amekuwa akiita watu wake kabla ya hatari kuwapata. Ndiyo, Mungu amekuwa akiwaonya watu wake watoke na kujiepusha na hatari ambazo zingeweza kuwapata kwa sababu ya uasi wa mataifa. Naam, Mungu bado anaita watu wake waweze kujiepusha na hatari iliyoko mbele yetu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 na ule mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Huu ni wito, tokeni kwake enyi watu wangu, ili msishiriki mapigo. Kwa lugha nyingine, toka kwake kabla ya uangamivu. Mungu anakuita wewe na mimi, rudi kwenye ibada ya kweli, rudi kwenye ibada ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Toka kwake usishiriki mapigo. Mungu anakuita, jiunge na watu wa Mungu, watu waaminifu wazishikao sheria za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Toka kwake usishiriki dhambi zake, ondoka usishiriki mapigo yake. Sauti ya Bwana inakuita, njoo upande wa nuru.